Kwa walio wakazi wa mji wa Zanzibar lazima watakuwa wanaelewa na kuguswa moja kwa moja na hili nilisemalo. Uwepo wa mitaro ya kutiririsha maji ama kwa kimombo drainage siku zote huwa ni muhimu kama miundombinu, hususan katika kipindi cha mvua. Lakini changamoto kubwa katika baadhi ya mitaa mingi iliyopitiwa na mitaro hii ni uchafu unaopelekea kuziba na hata kuharibika kwa mitaro hiyo na kupelekea maji kutapakaa na kutuama katika makazi ya watu. Leo hii wananchi wa Meli Nne Uzi wamelalamikia uwepo wa mtaro wa maji ambao ni mchafu, jambo linalopelekea kujaa kwa maji wakati wa mvua na maji kuingia ndani ya nyumba zao. Katika mazungumzo na KTV TZ Online, wananchi hao wamesema kuwa watu kutoka ndani na nje ya shehia yao hutupa takataka katika mtaro huo na kusababisha kuwa mchafu na kupatwa na wasiwasi kutokana na maradhi ya mlipuko.
Huu msingi tulisafisha, tulipokwisha kusafisha, lakini kusafisha bure. Sasa hivi kuna watu wengine wanakuja wanamwaga vyakula, wanamwaga uchafu, wanatoka huko wanakuja kumwaga huku vyakula. Ushanifahamu? Ndio maana tunapata tabu siku za mvua, yanatuingilia maji mpaka ndani. Kwa sisi wenyewe ndo tunayafanya, kwa sababu kujitolea wenyewe, alafu wengine tukaa siku nyingi hatujajitolea, na uchafu unatupwa, taka mtu anapewa anakuja zitupa hapo. Ikinya mvua tunapata tabu sie, pa kupita hatuna, maji mengi.
Kuhusu na kero la mtaro linatukera sana kweli, maana hata mimi alishawahi kufariki mwanangu kama huu mnafika mwaka wa 16, aliingia hapo kutokana na maji yalivyokuwa mengi, watu wanakuja wanamwaga taka, lakini wanaokuja wakamwaga taka saa nyingine wanatokea juu huko, au mtu saa nyingine anaweza katoka na vyakula vyake huko, ana mfuko wake anakuja na mimina, anaenda zake na safari yake. Akishajiona kati ya mapempa tu ya mwanawe anarembea, lakini si kwa hapa petu, ni watu tu wapita njia ndio wanafanya hivyo.
Huu ulikuwa kila siku ya Jumamosi na Jumapili unasafishwa. Sababu taka unaweza katoka maji huko yakaja mapolo ya mataka huku, umeona? Mtu aweza akatoka huku na polo lake kaona maji mengi akayatupa tu, yakaenda mbele akazidi kuharibu zaidi zaidi. Mwanzo hapa ilikuwa mtu akionekana hapa, watu hapa hapa mtaani kwa msingi wetu ilikuwa inachukuliwa hatua. Mtu ukishonekana unatupa taka unapelekwa kwa sheha, sheha afanya kazi yake.
Hivi karibuni mwelekeo wa maji unaopita katika mtaro huo ulibadilika na kuingia katika nyumba za watu ama wakazi wa maeneo hayo, na mmoja kati ya wakazi hao alipatwa na athari ya kubomokewa na ukuta wa nyumba yake. Lakini swali lilibaki moja tu, kuwa ni nini hasa sababu ya maji kubadilisha mwelekeo?
Sababu maji ya kule nasikia anatoka Mwera, inabidi anakuja kwa kasi. Hapa tumehamia zamani, maji kwenye majumba hayaingii, lakini toka lilivyotanuliwa daraja la Kijito Upele yanapiga hodi mpaka kwenye majumba, yashatuangushia ukuta wale pale pawazi, maji ndani yanajia mpaka vyumbani.
Mpaka sasa hivi imekuwa tena maji yanaingia mpaka mitaani, sasa imekuwa mpaka jirani yetu ile kule maji ukuta umepasuka. Alafu vile vile mimi ndani mwangu ile ukinyesha ile mvua usiku tu basi unakuwa hulali tena. Maji yanajaa ukumbini, yanaingia humo mote tena, ukitoka nje mle kupita hujui upite mbele wala upite nyuma. Maji yanakuwa ishazunguka mote. Inakuwa hiyo ni hatari kwa kwetu sisi, hata na sisi hata na watoto pia. Maana kwa ile roho tena iko juu, maana ile unaamka ile unafungua mlango maji, unafungua mlango maji yanaingia ndani. Haisina maana sasa wewe roho yako iko juu, unataka mtoto unataka umtoe, wewe unataka kutoka, inakuwa mtihani kwa kweli.
Bado matarajio ya wananchi ni kuona serikali inatilia mkazo swala hili kama jinsi wanavyoelezea.
Inafika hatua ya kuwa ile usiku wewe umelala, watu unapigwa mnada uamke, wewe huku huna habari. Maji yashajaa, wewe huku unaamshwa na majirani, jamani tunazama. Unabidi utoke sasa. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie sana, tena sana, tena sana, tena sana.
Umetuangushia ukuta ndani, wamo watoto wamelala wanne, lakini inshallah Mwenyezi Mungu kapitisha rehema yake, umebiruka kwa nje, hakuangukia kwa ndani. Kwa hivyo kama urekebishaji upo wa mtaro, tunaomba tusaidiwe.
Si hayo tu, bali tumemtafuta pia sheha wa shehia ya Taveta. Yeye kwa upande wake alikuwa na haya ya kusema.
Daraja kuu la Uzi lilikuwa ni jembamba, tukalitanua Tukatengeneza daraja kwa Kidema nayo tukaitanua. Kwa sasa hivi changamoto tuliokuwa nayo sasa hivi tumesema kunako shehia tujenge mtaro, yani ule mtaro tuutanue tuujengee pembeni. Na hilo na mpaka kwa sasa hivi fedha zipo ambao wakilishi na mbunge wamepewa pesa zao, ambao sasa hivi tushakaa kikao kusema kuwa fedha hizo tusubiri imalize kunyesha mvua tufanye maswala hayo, tutengeneze mtaro huo. Wao wenyewe kwanza wawe walinzi ambao kusimamia ule mtaro, asitoke mtu kuja kumwaga maji machafu kunako ule mtaro wenyewe.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.